Ni Mau Stadium ambao unapatikana katika mkoa wa Mjini Magharibi, wilaya ya Mjini. Ikiwa leo ni tarehe 30, Zanzibar Cable Television tumetua katika uwanja huu wa Mau kwa ajili ya kwenda kuangazia mabadiliko pamoja na marekebisho mbalimbali katika uwanja huu baada ya kufanyiwa marekebisho ndani ya siku kadhaa. Kama unavyojionea, uwanja ukiwa umebadilika kwa namna yake kwenye upande wa nyasi, tukianzia ni carpet jingine ama jipya kabisa likiwa limeshatandikwa katika uwanja huu wa Mau Stadium. Kama unavyoziona mtazamaji, wewe ndio shuhuda, carpet likiwa limenawiri kabisa baada ya kutandikwa katika uwanja huu ukilinganisha na lile carpet ambalo liko awali. Hili limekuwa likionyesha ule uimara wake. Lakini mbali na hayo, katika uwanja huu wa Mau Stadium tunaona mabadiliko kwenye upande wa siti za kukalia. Awali katika uwanja huu ulikuwa ukipatikana ukiwa mkiwa ama mtupu, without, bila kuwa na viti vya kukalia. Sasa hivi uwanja ukiwa umefanyiwa marekebisho na tayari kuna viti vya kila aina na namna kwa ajili ya kukalia katika uwanja huu wa Mau Stadium, vikiwa viko katika eneo la juu hususan ama kwa ajili ya mashabiki pindi wanapokuja uwanjani, basi kukaa katika sehemu zao husika na kufurahia mchezo katika uwanja huu wa Mau Stadium. Lengo na madhumuni ya kufanyiwa marekebisho katika uwanja huu ni kwa ajili ya Ligi Kuu Zanzibar PBZ Premier League, ambapo utakwenda kuchezwa michezo mbalimbali katika uwanja huu. Utashuhudia vilabu vyetu vya hapa nyumbani visiwani Zanzibar vikitumia uwanja wa Mau, I mean Mau A pamoja na Mau B ambayo inapatikana upande ule kule wa pili kwa ajili ya kucheza michezo yao mbalimbali. Lakini dhumuni ya kufanyiwa marekebisho uwanja huu, ukiachana na dhumuni hilo, dhumuni jingine ni kwa ajili ya michuano ya CHAN ambapo awali ilitakiwa ifanyike mwezi Februari mwaka huu 2025 katika nchi ya Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Lakini sivyo hali, ni kwamba michuano hiyo imepelekwa hadi mwezi Agosti mnamo mwaka huu. Miwanja mingi ambayo ingekuwa ikitumika katika michuano hiyo, lakini moja kati ya uwanja ambao inahitajika kutumika ni uwanja wa Amani Stadium, na uwanja wa Mau ungetumika kwa ajili ya kufanyia mazoezi kwa vilabu mbalimbali. Lakini dhumuni jingine ni kama tunavyojua michuano ya AFCON ambayo inatarajiwa kufanyika 2027, I mean baada ya miaka miwili tu hapo itafanyika michuano hiyo ya AFCON, na moja kati ya nchi ambazo zitakazoshiriki michuano hiyo ni nchi ya Tanzania, na sisi Zanzibar tutahusika katika kutumia uwanja wetu wa Amani Stadium, Amani Complex, ambapo uwanja huu wa Mau ungetumika kwa ajili ya kufanyia mazoezi kama ilivyo kwa michuano ya CHAN, hivyo hivyo ingetumika kwa michuano ya AFCON. Unakizi viwango kama vile CAF walivyoagiza na walivyohitaji. Viongozi pasi na shaka wametumia nafasi hiyo kuhakikisha kwamba wanakwenda kufikia ama kuhakikisha wanavitimiza vile viwango ambavyo CAF wanavihitaji kwa ajili ya kiwanja cha mazoezi kiwe cha namna gani. Kama unavyoona, kama nilivyosema hapo awali, nyasi zikiwa ziko vyema, lakini majukwaa kwa ajili ya mashabiki pindi wanapokuja kuangalia timu zao zikiwa zinafanya mazoezi, lakini pia zikiwa zinakwenda kucheza michuano hiyo. Hii ni kuhakikisha kwamba soka letu la visiwani Zanzibar tunakwenda kulipaisha na kuhakikisha kwamba linafika mbele na linafika mbali, hususan katika swala zima la miundombinu. Kama unavyoona uwanja wa Mau tayari huo. Katika sekta ama swala zima la michezo hatuna cha kuwadai viongozi wetu, namna mbalimbali wamejitoa kuhakikisha kwamba wanakwenda kupeleka kule ambako viongozi wetu mbalimbali walikuwa wanahitaji Zanzibar ifikiwe. Zanzibar kama Singapore, Zanzibar kama Dubai. I mean, tutakupita huko na tutakuwa Zanzibar nyingine kabisa. Mimi ni Rughaisa binti Talib. Nyuma kamera yupo Juma Ramadhan akiwa ameshikilia vyema kisha kwamba picha hii inaonekana kwa uangavu kabisa ndani ya Zanzibar Cable Television.